إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، ndugu zangu, tunaendelea katika darasa ya nne, atahiyatu wa taarafu, adarsu rabiu. Atahiyatu, salamu, wa taarufu na utambulisho. Alwahdatul ula, sehemu ya mwanzo. Na hapa tunaona kwamba kumekuwa na atadribat, na tadribu ya mwanzo au majaribio ya mwanzo. Hapa haya yanahitaji mtu kuona picha, akasikia sauti, kisha akajibu. Kwa hiyo
Wacha na tutasogea katika sehemu ya pili, nasema mufradatu idhafia. Mufradatu idhafia hapa ni misamiati ya zaidi ambayo tutakuwa nayo. Mfano hapa naleta nasema undhur wastami' wa'id, tizama na usikilize na ufuatishe. Hapa ametuchorea hizi ni aqlamun, ni kalamu hizi, lakini anachotaka sisi, anachotaka tujue hapa ni hizi idadi. Kalamu ya mwanzo imeandikwa, tumeona moja ya Kiarabu ilivyo, na inayofuatia mbili kama zilivyo mbili, na tatu naiona tatu imeandikwa hivyo, na nne ni hii ambayo ina vijiti vinne au vikalamu vinne, na tano hii na vikalamu vitano. Sasa kwa Kiarabu tunasemaje? Tunasema wahidun, yani hii moja, wahidun, ithnani mbili, ithnani tatu, thalathatun nne, arbaatun tano, khamsatu. Kwa hiyo hapa amekuletea tadrib, majaribio, akwambia sil baina la adadi, unganisha baina ya idadi, wa surati, na picha, almunasibati, zenye kunasibiana. Kwa hiyo hapa tumeandikwa, kumewekwa namba kitabu na namba. Sasa wewe uoanishe kwamba hii namba ilikuwa inahusiana na kitabu kipi, kwamba hii ni ipi. Kwa hiyo hapa kwa wale wanaotumia vitabu, mfano anaweza kati ya mstari kutoka huku kuonyesha namba moja ni hii na kwenda pale, namba mbili na kwenda hapa, namba tatu na kwenda hapa. Lakini sisi kwa sababu tunatumia njia ya sauti hapa itakuwa ni ngumu. Lakini atadribu ya pili, aratibul adadi, uratibishe, uandike hizo idadi za hapo kwamba ziweke katika hali ya utaratibu kwa kuandika 1 mpaka 5 kwa namba hizo. Na ya tatu atadribu thalith, jaribio la tatu, ashir ila aladadi alladhi tasma'uhu, ashiria katika idadi ambayo unaisikia. Ithnani, alkhamis, athalith, arabiu, alawwal. Yani ni wahid, kwa maana wahid ameiweka kule. Kwa hiyo kuna wahid, kuna ithnani, alkhamis, alkhamisa, wathalitha, warabia, wal wahid. Kwa hiyo kuna wahid ambao ameiweka mwisho, athani akaiweka ndio ya mwanzo, athani wal khamisa wathalitha warabia wal wahid. Sawa.
Na tukisema wahid maanake ya mwanzo Lakini tukisema wahidu ya mwanzo, alafu ithnani ya pili, athalithatu ya tatu, arabiatu, subhanallah, wahidu ya mwanzo, ithnani ya pili, athalithatu ya tatu, arbaatu ya nne, arbaatu nne sio ya nne, arbaatu nne, alkhamsatu tano. Nirejee tena hapo kidogo pointi hiyo. Wahidun moja, ithnani mbili, thalathatu tatu, arbaatu nne, khamsatu tano. Na akisema wahid ina nikasema ithnani, ithnani manake ya pili, lakini ithnani ya pili au mbili, thalithu tatu, rabiatu nne, alkhamisatu tano. Kwa sababu ya hiyo tamrini ilivyo, tutakwenda tamrini ya tano moja kwa moja, ambayo tutakuja adarsul khamis moja kwa moja. Adarsul khamis unasema at-tadrib, majaribio, tabadal sualu wal jawabi, badilishana nini maswali na majibu, mazamili pamoja na mwenzako, muwe mnaulizana na mnajibiana maswali. Mfano almithalu, anasema mfano twa wahid na wa twa thani, usemeje? Hal anta pakistaniyu, hal anta pakistaniyu. Kwa hiyo nakuuliza, je, wewe ni Mpakistani? Na yeye atasema, anajibu naam, ana pakistaniyu. Sasa kama nyinyi ni wa Tanzania, maana yake nyinyi mtaulizana wenyewe hal anta tanzaniyun, na atasema naam, ana tanzaniyu. Na akiwa ni mwanamke almithalu thani anasema hal anti pakistaniyatun, ile pakistaniyu kuna kwa pakistaniyatun, au tanzaniyun tanzaniyatun, sawa Japaniyun japaniyatun, kwa mwanamke. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo utafanya haya mazoezi. Ili darsa ya nne haina ugumu sana, ni kufanya haya mazoezi. Turukiyun Mturuki, Turukiyatun Mturuki wa kike, Misriyun Misri, Misriyatun Misri wa kike, sawa. Suriyun Msiria, Suriyatun Msiria wa kike, yani raia wa Syria, sawa. Na tukienda katika adarsul khamisu, katika wahdatul ula atahiyatu wa taarufi, tukiangalia katika atadribu thani, hati jumala kama fil mithali, lete sentensi kama zilivyo katika mifano. Almithalu hadha akhi huwa mudarrisun, huyu ni kaka yangu, yeye ni mwalimu. Sasa nataka hizi katika ziboksi, akhun mudarrisun, sadiqatun tabibatun, lakini ilete mfano ile sentence pale juu. Sadiqatun, rafiki wa kike, tabibatun daktari wa kike, uktun mudarrisatun, akhum muhandisun. Kwa hiyo weke sadiqun tabibun, rafiki daktari, uktun muhandisatun, dada fundi au muhandis. Darasa ya nne na ya tano kwa kweli hazina mambo mengi. Tunakwenda, hii ni tadribu pia nyingine, nasema atadribu thalith tabadali aswala, badilisheni maswali Waljawabu, na majawabu, ma zamiluk, badilishana majawabu na maswali na majibu pamoja, yani muulizane we pamoja na mwenzako, kama fil mithali, kama ilivyo katika mifano. Almithalu twaa wahid, min aina anta, unatoka wapi wewe. Ya toa alawal. Wa taa thani, toa thani nasema ana min Pakistan, anajibu anasema ana min Pakistan, mimi natokea Pakistani. Na hapa anasema anta Pakistani, anta Pakistan, anta Pakistan, wewe Pakistan. Sasa atasemaje? Anta Pakistani, wewe ni Mpakistani. Pakistan ni nchi yenyewe, lakini ukisema Pakistaniyu ni Mpakistani. Sawa. Turkia, anti Turkia, anti Turkiyun au Turkiyatun, maana yake anakuwa ni mwanamke. Huwa Suria, Suria ni Syria, Suriyun Msiria. Hiya Misru, Misru ni Misri nchi, Misriyun Misri, Misriyatun, hiya inakuwa Misriyatun, Misri wa kike. Anti Pakistan, Pakistani ni nchi ya Pakistani, lakini kwa sababu ni mwanamke tasema yeye huyu Mpakistani, tasema Pakistaniyatun, Pakistaniyatun, anti Pakistaniyatun, wewe ni Mpakistani. Na naona kitabu chetu kimeenda sana na tadribati hizi. Adarsul khamisi anakwenda katika almithal. Ismi Khalid, jina langu ni Khalid. Khalilun jina. Ana Turki, ana min Turkiya. Sawa. Ana Turkiyun, mimi ni Mturuki. Ana min Turkiya, mimi ninatoka Uturuki. Turkiyun Mturuki, Turkiya Uturuki. Sawa. Na hapa chini anasema Suriyatun, Suriyatun Msiria. Ana min Suriya, mimi natokea Syria. Wahakadha. Kwa hiyo Mtanzania atasemaje? Tanzaniyun, Tanzaniyun, ana Tanzaniyun, mimi ni Mtanzania. Ana min Tanzani, ana min Tanzani, mimi ninatokea Tanzania. Msingi wetu simame hapa, manake naona kokote kulikuwa na vitu vingi. Ana, anta, huwa. Ana mimi, anta wewe, huwa yeye mwanaume. Talibun, ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Ana mudarrisun, mimi ni mwalimu. Ana tabibun, mimi ni daktari. Ana misriyun, mimi ni Misri. Ana turkiyun, mimi ni Mturuki. Ana suriyun, mimi ni Msiria. Kisha unaweza kuchukua ya pili, anta wewe. Anta talibun, wewe ni mwanafunzi. Anta mudarrisun, wewe ni mwalimu. Anta tabibun, wewe ni daktari. Anta misriyun, wewe ni Misri. Anta turkiyun, wewe ni Mturuki. Anta suriyun, wewe ni Msiria. Kwa hiyo ni mulahadhatun tarakib. Kwa hiyo unachukua zile tarakibu, ule mpangano, unachukua neno la mwanzo unaunga na la pili. Ana, anti, hiya. Ana mimi, anti wewe mwanamke, hiya yeye mwanamke. Tunasemaje? Huku mbele akatuwekea maneno ambayo tunayatengenezea sentensi. Kuna twalibatun, mwanafunzi wa kike, Mudarrisatun, mwalimu wa kike. Twabibatun, daktari wa kike. Misriyatun, Misri. Turkiyatun, Mturuki. Suriyatun, Msiria, wote wa kike. Sasa unachukua neno la mwanzo katika hizi dhamair ambayo ni ana, anta na hiya. Nasema ana talibatun, mimi ni mwanafunzi, lakini mwanafunzi yenyewe mwanamke. Anti mudarris, ana mudarrisatun, ana tabibatun, ana misriyatun, ana turkiyatun, ana suriyatun. Mimi ni mwanafunzi, mimi ni mwalimu, mimi ni daktari, mimi ni Misri, mimi ni Mturuki na mimi ni Msiria. Kisha utakuja anti, anti tabibatun, anti mudarrisatun, anti ya mwanzo anti talibatun, ya pili anti mudarrisatun, ya tatu anta tabibatun, anti tabibatun, ya nne anti misriyatun, ya tano anti turkiyatun, ya sita anti suriyatun. Haya, nini maana yake? Anti tabibatun, wewe ni mwanafunzi. Anti mudarrisatun, wewe ni mwalimu wa kike. Anti tabibatun, wewe ni daktari wa kike. Anti misriyatun, wewe ni Misri wa kike. Anti turkiyatun, wewe ni Mturuki wa kike. Anti suriyatun, wewe ni Msiria wa kike. Hiya, yeye mwanamke. Hiya, hiya talibatun, yeye ni mwanafunzi. Hiya mudarrisatun, yeye ni mwalimu. Hiya tabibatun, yeye ni daktari wa kike. Hiya misriyatun, yeye ni Misri. Hiya turkiyatun, yeye ni Mturuki. Hiya suriyatun, yeye ni Misri. Sawa, eh? Tunarudi tena jedwali letu namba 3 ambalo linasema min aina, unatokea wapi? Min aina anta, unatokea wapi wewe? Min aina anti, unatokea wapi wewe mwanamke? Min aina huwa, anatokea wapi yeye mwanaume? Min aina hiya, anatokea wapi yeye mwanamke? Min, kutoka, aina, wapi. Anta, wewe, anti, wewe mwanamke, huwa, yeye mwanaume, hiya, yeye mwanamke. Naam, tukija jedwali la 4, ana, mimi, anta, wewe, anti, wewe mwanamke, huwa, yeye mwanaume, hiya, yeye mwanamke. Kuna katikati tumewekewa neno min, kutoka. Ana min Pakistani, pale mbele ana min Turkiya, ana min Misra, ana min Suria. Sawa, mimi ninatoka Pakistani, mimi ninatoka Uturuki, mimi ninatoka Misri, mimi ninatoka Syria. Jedwali letu ni jedwali namba 5, namba 4. Tukija anta, anta min Pakistani, wewe unatokea Pakistani. Anta min Turkiya, wewe unatoka Uturuki. Anta min Misri, wewe unatoka Misri. Anta min Misra. Anta min Suria, wewe unatoka Syria. Naam, sijataka ziwe kubwa. Na pia ukija kwenye anti, wewe mwanamke, anti min Pakistani, anti min Turkia, anti min Misra, anti min Suria. Ikija huwa, yeye mwanaume, huwa min Pakistani, yeye anatokea Pakistani. Huwa min Turkia, yeye anatokea Uturuki. Huwa min Misra, yeye anatokea Misri. Huwa min Suria, yeye anatokea Syria. Hiya, yeye mwanamke, kadhalika watazileta hivyo yeye, yeye, yeye. Tukienda jedwali namba 5, jedwali namba 5 anatuambia hal, je, anta, Wewe, anti, wewe mwanamke. Hal anta pakistaniyu, je, wewe ni Mpakistani? Hal anta turukiyun, je, wewe ni Mturuki? Hal anta misriyun, je, wewe ni Misri? Hal anta suriyun, je, wewe ni Msiria? Hal anta pakistaniyatu. Sasa hapa haitakuja kwenye anta, itaenda kwenye anti. Hal anti pakistaniyatu, je, wewe ni Mpakistani? Hal anti turkiyatun, je, wewe ni Mturuki? Hal anti misriyatun, je, wewe ni Misri? Hal anti suriyatun, je, wewe ni Msiria? Naam. Tunakuja jedwali namba 6. Naam, anajibu sasa, ndiyo. Ana, mimi, Pakistaniyun, ni Mpakistani. Mwanaume anajibu Naam, ndiyo. Ana Turkiyun, mimi ni Mturuki. Naam, ndiyo. Ana Misriyun, mimi ni Misri. Naam, ndiyo. Ana Suriyun, mimi ni Msiria. Kisha upande wa kike inazoendelea chini hapo. Naam, ndiyo. Ana Pakistaniyatun, mimi ni Mpakistani. Naam, ndiyo. Ana, mimi, Turkiyatun, ni Mturuki. Naam, ndiyo. Ana, mimi, Misriyatun, ni Misri. Naam, ndiyo. Ana, mimi, Suriyatun, ni Msiria. Sawa, tuko pamoja. Tunakwenda jedwali la 7. Hadha na hadhihi. Hadha, huyu mwanaume. Hadhihi, huyu mwanamke. Kuna akhi, kaka yangu. Swadiki, rafiki yangu. Ukhti, dada yangu. Swadikati, rafiki yangu wa kike. Hadha akhi, hadha akhi, huyu ni kaka yangu. Hadha sadiqi, huyu ni rafiki yangu wa kiume. Lakini ikiwa upande wa kike tunasema hadhihi ukhti, huyu ni dada yangu. Hadhihi sadiqati, huyu ni rafiki yangu wa kike. Naam. Ismi, jina langu. Ismi Khalidun, Khalidun, jina langu ni Khalid. Ismi Khawlatun, jina langu ni Khawla. Ismi Khalilun, jina langu ni Khalili. Ismi Khadijatun, jina langu ni Khadija, kwa maana atasema mwanamke na mwanaume sawa sawa. Naam, hiyo itakuwa tumemaliza katika darsu hii darsu ambayo ilikuwa inaendelea na darsul khamis, na tumeletewa hizo tadribati ambazo tuzifanye, na bahati nzuri haya ni mazoezi tu ya kuzijua hizi dhamair hizi pamoja na hizo ishara, jinsi ya kuzitumia. Lakini nadhani tuishie hiyo namba 5. Kwa hiyo leo tutakuwa tumeangalia namba 4, ilikuwa sana ina mazoezi mazoezi, na namba 5 imetupa pia mazoezi, lakini kidogo imetuongezea na ujuzi hapa kidogo, na inshallah Allah akipenda tutaingia namba 6. Jitahidi tupe support, tuunge mkono kwa kusubscribe ili kuikuza chaneli yetu ambayo bado ni changa sana, inahitaji kukuzwa. Kwa wewe kusubscribe, kwa wewe kushare, kwa wewe kuandika chochote, kucomment ndani ya chaneli yetu ya Dr. Abu Awadh SUNNAAH and HERBALS, na inshallah Allah atakulipa kheri. Lakini pia ufahamu kwamba tunashughulika na kuhudumia afya za watu, tuko makini na afya za watu wale ambao wamekata tamaa, kwa taratibu nzuri tu za kisuna au za tiba mbadala Katika mfumo ambao mashallah tunajitahidi kuhakikisha kwamba afya ya mtu inarejea katika hali yake kama Allah alivyotuelimisha. Na inshallah ukitaka kukutana nasi unaweza ukapitia pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu kwa upande wa Unguja Zanzibar, lakini pia kwa Dar es Salaam utawasiliana nasi pale Ilala mtaa Pangani na Utete, na pia Mbagala hapa Kipati kunaingia kulia kunaita kwa Serenge au Mangaya kwa Serenge. Unaweza ukaulizia kama kwa ajili ya kupata baadhi ya bidhaa zetu. Pia unaweza ukatumia namba zetu za simu kwa ajili ya kutaka kujiunga na grupu zetu, kama tuna grupu ya lugha kama hii, na tuna grupu ya tiba ambayo tunaita Dr. Abu Awadh Health, Dr. Abu Awadh Healthcare and Members, ambayo hii itakusaidia kupata taarifa mbalimbali za kituo chetu cha upande wa tiba na kuuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na utibabu na afya yako. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa ajili ya kutaka kujiunga na grupu zetu kama grupu ya afya pia ya lugha ambayo inaitwa Al-Ilmu Al-Arabia, ambayo utatuma jina lako kamili, min fulani bin fulani bin fulani, naomba niunge grupu ya afya au naomba niunge grupu ya lugha. Na namba zetu ni 0784 32 35 12 au 0712 32 35 12. Pia unaweza kutumia 0774 32 35 12. Ni Dr. Abu Awadh Ali Awadh Mshana, ndugu yako, na inshallah tunajitahidi kuelimisha, kuelekezana huku tukiendelea na amali zetu na kuweza kusaidia watu pale ambapo unahitaji, unaona panahitaji kutushauri, kutuelekeza, basi tunakukaribisha, usituonee tabu, tukabili, tuulize, tutake ushauri, lakini pia tusaidie na sisi pale tunapokosea, tusaidie kuturekebisha katika njia nzuri ili tuyafikie malengo yetu. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.